Vijana oye! Muriega! Leo ndio ile siku. So mimi wasia wangu tu ni mmoja. Najua leo after rais amefanya ile kitu, wengi wenyu sasa mnaonekana kwa TV na tayari mnapewa majina. Kuna wale mnaanza kuita Bazuu, kuna wale mnaitwa Bazenga, si ndio? Kuna wale mnaitwa wakudumu, si ndio? Kuna majina, hata kuna wale mtaanza kuitwa leo waheshimiwa. Mheshimiwa ni vipi? Ni wewe tu, si ndio? Na kuna wale ambao utaanza kuitwa majina, "Hi babe, I saw you on TV," si ndio? Kama mtu hajakuitanga babe, leo asikuite babe. Sawa sawa, si ndio? Kama alikuwa nakuita Edward, umwambie tu mazee, niko tu sawa na hiyo Edward, si ndio? Kwa sababu hii pesa mfanyie biashara, na hii pesa ni ufunguo tu, inawafungulia ile nyumba ya opportunities. Sasa from here we are seeing billionaires amongst you. We are seeing industrialists amongst you. Si ndio hivyo? Si ndio tunaona wanaanzanga tu hivyo wakisonga mbele, hivyo ndio tunaanza. Kwa hivyo leo ni siku yenu na rais wetu, kwa sababu pia mnajua ni mfanyabiashara na tulitaka kuja ongeleshe, awahimize jinsi mtafanya biashara yenu muinuke na msonge mkisonganga. Sisi kwa ministry tutakuwa pale kuwasaidia, mkianguka tutatembea na nyinyi, tutawashika mkono. Asanteni sana kwa kuamua kutumia simu yenu vema. Kuna wengine walidhani ni hii ni scam, lakini si imetimika. So thank you very much. We love you and may God bless you. Asanteni. Kwa hivyo Rais, niruhusu kwa unyenyekevu nimuite sasa the leader of majority, Honorable Kimani Ichung'wah, akuja chukua ushukani akiendeleza program mbele. Asanteni. Makofi, makofi kwa Kimani Ichung'wah.